Penya ndani waibe. Watu wa Witeithie wakwangi waharibifu. Watu wa Witeithie ni watu wametulia, ni watu wako na wanategemea jasho yao.
So hao watu ni
Si ati watu wa kufanya ukora kama hii ya kuja kuvunja mali za watu wakitaka kuvamia kila mahali. Hizo ni goons na hatujui ziko zimetumwa na akina nani.
Oh, ni akina sisi. Sisi kama Gen Z tumesema Ruto must go. Whether he like it or not, that is the only solution.
We have to leave.
We have no retreat, no surrender.
Lakini goons hawezi tumwa kila mahali.
Tomorrow is the total shutdown.
Serikali ni serikali.
Tomorrow.
So hata kesho kuna maandamano.
Kesho ni total shutdown.
Yes.
Total ni
Huku mambo imekuwa mwecheshe. Kwa mwecheshe sana. Lakini saa hii kushatulia.
Sasa huko alafu
Kushatulia. Maandamano imeisha. Saa hatujui kesho itakuwaje.
mimi naona kesho itakuwa mbaya.
Kesho hatujui itakuwaje.
Mimi naona kesho. Mimi naona kesho. Wale watu wote wanafikiria kwenda job.
Kesho itanini.
Waje kuingia leo. Walipia lipa nyumba,
Ana.
fanya kila kitu huko.
Itabidi tu juu sasa hiyo ni risasi imepigwa ama nini? Hii ni duka ya moja yenye zime nini?
Watu wa Witeithie unaona venye wamefanyiwa biashara.
Na ni ya M-Kopa, kitu ya kushangaza sana.
Alafu ona mpaka huku watu hao. Ona wamevunja mpaka nini? Homeway.
Wamevunja, walikuwa wanataka kuimba hadi nini curtains.
Hata wameiba. Ona Homeway, ona. Ona.
I think ni venye waliona hakuna kitu ya maana hapa.
Ona we, ona hiyo mlango imevunjwa hiyo.
Naweza imba. Wa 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 wa, hata sikuwa nimeona hii yake.
Hiyo mlango imefanywa unyama.
Nikawa walikuwa wanajaribu kuingia huku Homeway.
Ikakuwa ngoli.
Huku ni Homeway Supermarket. Ikakuwa ngumu, sijui kuliendaje. Saa hii
Walipata kuna mlango ingine ya security ndani. Si venye walikuwa nafikiria ni ya kuteremsha tu.
waka give up. Lakini hii ni mbaya. Hii kuibia watu si kitu poa by the way. Je, huyo mtu ameinvest sana.
Hebu chukua hapo kwa hiyo mtu wa mkopa hapa.
Mtu ameinvest sana, haina hoja ati nini.
Kwa biashara then unapata mambo inaenda mrama.
Naona hata huyu wa nini amenini.
Siku moja amefanyiwa ile kitu.
Shop yake imevunjwa. Sijui kama kulikuwa na simu ama nini.
Masimu zote, kama kulikuwa na stock yote yake imeenda tu hivyo bure. Sasa hata hakuna kitu imebaki, so far so good.
Si poa guys.
Yote kila kitu imeibiwa hapo ndani.
I think nikaa hakukuwa na kitu huku.
So no, kulikuwa na masimu mingi.
Kulikuwa na masimu.
Hiyo stock imeenda mpaka huku ndani. Unaona venye hiyo shop iko hivyo. Imejaa mpaka na huku ndani kwa hii stock nyingine.
Oh, nadhania hapa kuna kioo. Kumbe hakuna kioo.
Kuna kioo ati kioo hiyo kufanya nini?
Ay, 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 ay.
Kila kitu imegonga gongo mpaka huko ndani.
Tunasikia we na unashtuka kwanza. Tujui ni aje.
Unaweza shangaa rada ni gani? Unajua sasa hii tunakujaga hii wakati wa kuchukua media. Tuna nice ground venye ilikuwa. Sasa na hiyo pro place ndio hii.
So,
Na hii shop imeshikana na Home Supermarket.
hii place huku kumeibiwa.
Zote zote ziko pamoja. You can just get it. Na hiyo Home Supermarket ndio mlango yao imevunjwa.
Acha niwaonyeshe hii mlango. Hii mlango imevunjwa, ishavunjwa guys.
Ndio hiyo. Yes. Alafu ona.
Lakini hawajaweza kuingia huku.
Ona, ona, alafu tunarudi nyuma kidogo.
Huku ni Homeway.
Tunachukua ground ya boma yenyewe. Tunarudi kidogo hivi. Kidogo hivi.
Tuwaonyeshe hii ni ile building ilijengwa juzi juzi.
Kuja hivi bro. Ona, ona, ona kama hivi. Au usichukue, usichukue.
Huyu ndiye director wangu kwa leo.
Yeah, I'm there. Nataka sasa.
Hii ni ile building imejengwa latest ya huku Witeithie.
Yeah. Turudi kidogo hivi nyuma. Mpaka hapo saa hii. Mpaka hapo, mpaka hapo, mpaka hapo. Sasa chukua ground yote hivyo.
Hii ni hii building ya Homeway ya sokoni.
Chukua kama reporter.
Sasa kumeenda aje?
Mambo Witeithie imekuwa namna hiyo.
Aha.
So far so good. Ripoti ndio hiyo. Unaona venye ground iko huku hivi, watu marami imekuwa nini? Watu wamechomewa vitu, wengine watu wa M-Kopa huku wameibiwa.
Aha.
Ukienda hii supermarket ni kama walikuwa wanataka kuiba. Sijui kama waliingia ndani ama hawakufunzi kuingia ndani.
Hawa nikawa hawakufuzu juu naona pale mlango hawako walivunja tu ya nje.
Lakini sijui kulienda namna gani. Yeah. Lakini wamejaribu so far venye wanaweza fanya mahalifu yote. But kila kitu yenye najua wote ni magoons. Hii Witeithie inanga watu kama hao wenye wanakujanga huku kuiba ama kufanya ukora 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 kama hii.
So wenye walikuwa hapa.
No. But ni watu walikuwa wametumwa na serikali wakuja wafanya mahalifu kama hiyo. Lakini hii serikali tunasema ni one term, so far so good, hatutaki kusikia anything else kuhusu serikali hii yenye inatuongoza.
Aha.
Tunasema ni one term, one term, one term. Unaona kama mtu amefanya stock yake so far mpaka saa hii yote imeharibiwa yote.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Alafu then hii ni supermarket mzuri hii plot yote. Watu wanajaribu mpaka kuivunja vunja. Ndio waone venye wanaweza ipenya ndani waibe. Watu wa Witeithie hawakuangi waharibifu. Watu wa Witeithie ni watu wametulia, ni watu wako na wanategemea jasho yao.
So hao watu ni
Si ati watu wa kufanya ukora kama hii ya kuja kuvunja mali za watu wakitaka kuvamia kila mahali. Hizo ni goons na hatujui zilikuwa zimetumwa na akina nani. Unless serikali itatuambia ama wenye opposition leaders watatuambia kama kulikuwa na anything else yenye ilikuwa pia wao walikuwa na taka ku nini serikali. So tu
So hao watu si wa huku?
hapana, no, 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 no. Hata hapana, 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 hapana.
Hiyo time kuna kuanga na maandamano hamuonangi.
Hata siku mingi, mi siku mingi zote kuna maandamano hapa.
Hakuna.
Hakuna wakati hoteli inakuanga kuna magoons wameingia ndani ya hiyo maneno yote.
Oh. So
So mi nasema kama kuna maandamano tufanye peaceful demonstration, tukiangazia chenye kinafanya tuandamane. Juu ni mafuta yenye imefanya tukakuwa kwa hizi peaceful demonstration. Haikuwa na about destruction yoyote.
Yeah.
Tulikuwa tumeangazia just mambo ya mafuta
Mi hadi nilikuwa nadhania ni matatu tu zinagoma.
ya, lakini mambo ya kuja kuharibu mashop za watu, unapata nduthi unaichoma, unapata gari unaichoma, hapana.
Si poa, si poa.
Lakini serikali pia ituangalie sana juu ya hiyo maneno yote.
Wewe unaweza sema aje kuhusu hiyo bei ya mafuta?
Mi naweza sema aje?
Hiyo bei ya mafuta iko sawa ama?
Mimi niko na hii funguo, hii ni ya bike. Hii ni ya bike yangu yenye naendanga nayo.
Aha.
Saa hii nilikuwa nikiweka 200 nawekewa lita 1, na hiyo lita 1 ilikuwa lita 1 na kitu juu. Saa hii nikiweka hii 200 hata haifiki lita 1.
Aha.
Na customer mwenyewe ukimwambia
Aongeze kitu.
nipeleke Thika, customer akikwambia nipeleke Thika, unamwambia ni 200 ama unamwambia ni 300. Kitambo ilikuwa 200. Sasa ila mlimlipishe 300. Hatakubali. Atasema aje? Atasema hapana. Mimi nitalipa ile 200 yangu inanipaka kitambo.
Yangu. Na wewe hutaki kumfinyilia.
Na unajua kuna pikipiki za stima zenye zilikuja kupiga sisi watu wa petroli.
Watu wa petroli.
Sasa yeye anakwambia ile gari ya diesel, ile gari ya stima na gari ya petroli. Hizo ni vitu mbili tofauti. Mimi nakunywa mafuta pale nikiweka na kama 300.
Huwezi compare by the way.
Najua hii 300 itanipea dhao. Saa hii nikiweka hiyo 300 pale itanipea kama 500. Hiyo ni kazi gani nafanya na mimi? Lazima nikule, lazima ni mahitaji ya kifamilia, lazima niangalie familia yangu kwa namna gani. So tunaona hii mafuta bana inatupeleka vibaya sana venye wanapandisha, venye wanafikiria. Alafu nasikia Ruto, president wetu anasema ati pikipiki zinatumia paraffin. Kwani hii ni ndege tunatumia ama juu paraffin inatumia na ndege?
Nilisikia akisema zinatumia kerosene.
Ati hatujafuta hatuja.
Kerosene.
Yaani subsidy inaingia
Kerosene.
kwa kerosene.
Peke yake tu.
Badala ingie kwetu. Kama sisi wenye biashara dogo dogo, wenye tunajaribu kujikimu kimaisha. Unaona shida ndio hiyo. Sasa serikali yenyewe ilisema ni bottom up. Sasa mimi naona ni bottom yenyewe ikue juu ndio atupige kiboko ya matako Tujue hata sisi tupate akili. Sawa.
Ujumbe wako kwa serikali?
Afanye vile anataka kufanya. Wacha afanye vile anataka. Kama ni viboko ameamua kutupiga, wacha atupige mpaka tuseme ni sawa.
Na wewe unaweza taka kusema nini?
Kasongo ni one term, apende asipende.
Aha.
Kuna vile tunateseka hivi. One term, that is the only solution. Hatuna agenda, lakini agenda ni one term. That is the only solution we're going to do. We are making this as a country.
Leo ilikuwa maandamano juu ya bei ya mafuta. Wewe unaweza sema aje kuhusu hiyo bei ya mafuta?
Ile ilikuwa juu ya bei ya mafuta, sababu hata sisi wengine hatukuenda kazi sababu pesa ya hata ya kwenda kazi imekosa. Kazi imekuwa hata hakuna kazi. Kazi ni fare imekuwa juu, alafu bado mnasema ati Kasongo abaki. Abaki wapi? Abaki kwao, abaki hapa Kenya. At the end of the day, it's one term, you like it or not. One term is the only solution that will help our country. One term is the only solution.
Sasa mkitoa Ruto nani ataingia sasa?
Mwenye ataingia, ataingia, hatutaki kujua nani ataingia. The United Opposition, they are the one to decide.
Lakini
Wao ndio wanajua nani ataingia. Lakini at the end of the day Kasongo aende.
so far ni mapema.
Wakuwe na agenda, wasikuwe na agenda, lakini Ruto aende nyumbani. Sugoi Express.
Lakini si hata wakiingia.
Lakini kama Ruto akitoka tunapea Matiang'i.
Lakini hamuoni kaa Ruto
Ama Kalonzo.
Ama Kalonzo.
akitoka nini?
Ama anybody mwenye ako opposition.
Hamuoni kaa Ruto akitoka hamuoni kaa huyo mwingine atawafanyia hivyo? Juu Ruto alikuwa na promise vitu mingi.
Hata afadhali hiyo, unajua huyu mzee alikuwa kwa
Yeah, afadhali ya kupromisiwa, lakini deal ni Ruto aende. Unaona watu wenye wamekufa ni wangapi leo? Unajua wakati wasema ni watu wanne, lakini watu wamekufa ni wengi. Unaona magari za watu zinachomeka. Are you happy with that? Is that the only solution? The solution
no.
ni kuchoma magari za watu, ni kupiga watu marisasi. Watu wamepigwa marisasi sababu ya Ruto.
Na kuna magoons.
Na kuna magoons wake ndo wanakuja wanachapa watu wanasema ni akina sisi. Sisi kama Gen Z tumesema Ruto must go. Whether he like it or not, that is the only solution.
We have to leave.
We have no retreat, no surrender.
Lakini goons hawezi tumwa kila mahali.
Tomorrow is the total shutdown.
Serikali ni
Tomorrow.
So hata kesho kuna maandamano.
serikali.
Kesho ni total shutdown.
Yes.
Total ni total.
So hata kesho hamwendi kazi.
Acha kwanza mambo ya leo. Kesho hakuna kazi yenye inafunguliwa saa ngapi?
Hakuna kazi inafanyika kesho.
Hakuna
Kesho ni hivyo.
Aha.
Iko conjunction.
aje hao.
Yaani mimi ni ile kesho lazima we have to, lazima tujiwakilishe sisi wote vizuri.
Yes.
In fact, watu wote wako kwa sekta ya transport. Tuache pretend ni kama hatujafinyilika.
As long as mafuta imepanda, hata sukari imepanda, kila kitu inapanda.
Hapana, lazima tukae tuko sawa.
Wewe mafuta ikipanda kila kitu inapandanga.
Kila kitu inapanda. That is the only thing. Yes, si wengine wakisema hata bei ya bangi imekuwa kidogo kushinda mafuta. Wengine wakisema hivyo, lakini ni ukweli.
Walisema lakini unajua sasa
Ni ukweli. Mimi nilikuwa nakunywa pombe lakini sasa hii nimenotice imepanda. Umenotice pia wewe? Pombe imepanda kidogo.
kila yo hadi saa hii unapata
At the end of the day. Na sasa ni sasa tuko hapa nje, lakini at the end of the day Ruto must go. Whether he like it or not, Ruto must go.
Aha.
Yes, Ruto must go.
Na sasa kitu
Ni one term.
nauliza, hamuoni kama mwenye ataingia bado juu Ruto, unajua Ruto akiingia alikuwa anasema kuhusu nini?
Unaona hatujajua nani mwenye ataingia, lakini ni shida ni
Ndio nasema unajua Ruto alikuwa anaongea mambo sana ya bei ya mafuta before aingie president.
si unaona alisema aje leo hadi tukubali usikubali hadi next month tarehe 14 ndo April itaamua tena.
Ni Mbadi ndio alisema, si Ruto.
Si ndio hiyo, si mbali si ni yeye amesimamia pesa, si anajua hivyo.
Yeye ni msimamizi wa serikali.
That is what. Si yeye anatumwa anasema, si yeye anasema, Ruto anamtuma.
Aha, aha, aha.
Hadi next month bado we like it or not, fare kama hadi town ni 150. Nilikuwa napanda na 80 asubuhi. Asubuhi leo nimeenda hivi hata sikupata gari. Nikabidi nimerudi kwa nyumba. Sasa kesho mtoto lockdown.
So wewe una shida kesho kukosa kwenda kazi?
Kazi si lazima tuende kazi kila siku. Kazi si pia wao wanafinyika pia wao. Kazi pia wanafinyika.
Aha.
Unajua hakuna haja tukuje. Unaona kama hapa, unaona hapa watu wamefunja vunja hapa. Unaona unafaa kuangalia watu wamefunja hapa, unaona wamefunja hii Home supermarket huko wamefunja.
hizi ni goons, hizi ni magoons za serikali wamewatumwa huku.
Hizi ni magoons za Ruto. Hapa wamefunja hapo, wamefunja huko tena kwingine. Hiyo inaitwa ni kazi ya Ruto.
Wamefunja. Ukiangalia kuna hiyo side nyingine wamefunja. Unaona huko wamefunja.
Na si hapo peke yake, naweza kupeleka mahali mingi sana huku wamefanya
Ruto lazima ataenda nyumbani.
Lakini Ruto hawezi tuma goons kwa country mzima.
Ah, si ako na watu wake.
Ah,
Si kama hapa kuni siambiwa hapa ni Alice.
ah.
Huyo si ni mtu wake. Huyo mtu wake si ako na watu wake.
Nani?
Huyo mtu hapa. Si ako na watu wake, amepanga watu wake. Si anapewa pesa na serikali.
Na hao watu wake wanapangwa na nani?
Watu wake wanapangwa na si ako na watu wake wanapanga.
Eh. Aha.
Anapanga MP wa hapa. MP si anadili na maguni.
Nani Koimburi?
Maguni ndio hao. Si Ruto.
Koimburi si ndiye MP wa hapa ama?
Koimburi ni Wajuja, Wajuja. Sasa watu wametoka hapa.
Si hapa tuko Juja.
Si watu wametoka Thika. Watu wametoka hapa
Ah,
Hapa Kiandutu.
Kiandutu kwa Alice.
ah, ah, ah,
Wamekuja hapa. Si watu wanatoka Juja. Unajua hata ukicompare distance hapa hadi huko, ya huko ni kidogo.
ah, ah, ah,
Ya huko ni mbali. So wanatoka hapa Kiandutu hapa kutoka kwa Alice wanakuja hapa ndo wamevunja hapa.
ah, ah,
Wameharibia kijana mwingine mwenye anajitafutia kazi na wameharibu kila kitu yake, wameenda masimu zake, wameenda kila kitu yake.
ah, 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 ah,
Hiyo jamaa atateseka kwa miaka yake. Hiyo investment yake alikuwa ameweka, atateseka hapa.
ah. Na labda ni Kalona alikuwa amechukua.
Karuni alikuwa amechukua, labda ni Karuni alikuwa amechukua, hao watu ameteseka huyu jamaa atateseka miaka yote.
Mm,
Na ni hapa.
mm, mm,
Alafu sasa useme upe Ruto kura. Na 2027 ndo tujue ametoa kura wapi.
Hatumpei. Hatumpei.
In case akiweza chukua atasema ametoa wapi. Nani
Hatumpei.
mm, mm, mm,
atakuwa amempea? Who? Na who? Nani? Nani atakuwa amempea Ruto kura?
mm,
Nani? Kenya mzima. Nobody
eh,
Hatumpei.
will give Ruto kura hata kama ni hao wazimu wa barabara.
mm,
Labda ama puppet wako ameweka. Unajua Ruto is a dictator, ameweka puppet.
Leo kuna mtu ameenda job.
mm,
Tumeshinda kwa klabu kukunywa.
mm.
Na wafurahie.
Pombe so club zilikuwa zinafanya.
Kama hivyo ndivyo wanafurahia. Leo tumeshinda kwa klabu kukunywa.
Hata pombe imeongezeka, pombe imeongezeka sababu ya Ruto.
Tuko walevi saa hii. Hata waongezee bei, lakini leo hakuna mahali tungeenda.
Mm.
Ni tukunywe pombe tulewe tuende nyumbani.
Nisikia watu wako na mateta mingi. Kuna mwingine alikuwa anasema ati hadi condom zimepanda.
Condom imepanda, condom sasa ni 70. Condom ni 70 saa hii, condom ni 70.
Hapana, hatuwezi ongea mambo ya kondomu hapa saa hii,
Na
Eh,
lakini tunaongea mambo zile muhimu kama binadamu mwenye.
mambo ya mafuta. Unajua labda hata huyo wa condom hata yeye labda ameguzwa.
Ameguzwa, si ni hao
Juu hapo ndio anapata pesa.
Oh, okay. Oh, yeah.
hao malaya hapa wa nje nje.
Eh.
Enyewe hapo nao ni ukweli man.
Mm,
Juu unajua sasa maisha venye iko saa hii.
mm,
Nina strain mahali wewe uko.
mm,
Uone kama unaweza simama na ujikimu kimaisha.
mm,
At least hata kama hutaweza wewe ufaulu kidogo kidogo.
mm, mm, mm. Kidogo.
So mahali unajaribu kuinua kichwa, serikali inakugonga kichwa.
Mm.
Wewe unarudi chini tu hivi.
Hey, ni kubaya.
So unakaa ni kama umenyeshewa, lakini hata hakuna mvua.
Mm, mm, mm,
Sasa hiyo ndio ile Mungu akituumba haikuwa hivyo.
mm,
Ilikuwa uumbo kuwa free.
Lakini mbona Ruto, mbona like at the end of the day mbona Ruto hana hata utu?
Wewe ucheze wewe kama wewe, yani ukuwe uko sawa, unafanya kazi yako vizuri.
Like mbona wani watu huruma?
Hivyo. Si ati mambo ya ati ujaribu kujiinua.
Mbona hata hana utu? Like mbona hatujaona president mwenye ako utu?
mm,
Ah, no.
mm,
This is not like
Ni sawa akona tuseme tu akona agenda, lakini at the end of the day hatujaona presidential candidate mwenye ni mzuri sana, lakini kitu tunataka ni Ruto must go.
mm,
Hiyo ndo tunataka.
mm,
Tunataka aweke the Guinness Book of Record. Guinness Book of Record is the only
mm,
one term president.
one term president.
mm,
Guinness Book of Record, one term president in this protocol of wonders.
Yes.
mm,
Atakuwa the first one to be
Ruto, in this
mm,
one term president in this Kenya.
protocol of wonders, I got Guinness Book of Record, one term president.
Yes.
mm,
And that is it. Ruto must go. That is the end of it.
mm,
Hakuna kitu kingine.
That is hiyo ndio goal ya sisi Maaluminios na Gen Zs.
mm,
Ma millennials na Gen Z uweze Ruto
mm.
Hivyo we leave it iko hivyo na iko hivyo na
must go. I got the Guinness Book of Record, ni yeye the only first president ameenda nyumbani with one term.
Eh, na mnajua hata alisimama tu kaa ameshinda. Hakuna president amewahi simama hivyo Kenya.
tulimpenda sana hiyo wakati, lakini saa hii hatumpendi. Saa hii ile mambo anatufanyia, yani imagine ati mafuta mafuta vitu mingi.
Mm. Ile upendo mlikuwa naye kwake mmeichange kwa hate.
Ametoa trust. We had trust on this guy, but at the end of the day this guy,
I don't want to say more about I don't want to say more about Raila,
Mm,
he has ended up messing us.
but let it be.
Ametumess as a country.
mm, mm,
Saa hii wacha tutulie.
Ametumess. Literally we have nothing. Hakuna kitu tunaweza support nayo. Okay, tunaweza msupport lakini on which matter? Kitu ni nini? Tunamsupport ya nini? Like the cost of living is very high. Like everything. Imagine mi kama mi nataxiwa, like mi nataxiwa nini? Housing levy. Mi naishi wapi?
Like ya nini, ya kazi gani? For what reason? Why? 500 shillings yangu inaenda tu ya bure.
Oh.
Yeah, Ruto.
So unakatangwa hiyo ya housing levy?
Yeah, housing na mi siishi anywhere on any government.
Si alisema watu wanajengewa nyumba?
Wanajengewa, lakini nani? Mimi niko hapa, watu wenye wanapewa nyumba, hata mi sijui mtu amepewa nyumba. Sina rafiki mmoja hata amepewa nyumba, mi sijawahi sikia, mi nasikia tu kuna nyumba. Yeah? Unajua this, like Ruto, literally you have messed us as a president, literally you have messed us. At the end of the day, you must be the one term president and mark my words, and you must be on the Guinness Book of Record that you are one term what? One term president.
So
In this protocol, Earth of Wonders, ni wewe. Wewe Ruto tunakuona. Sawa.
Ah, sawa, asante sana.